Bwana asifiwe. Haleluya. Okay, awali ya yote namshukuru Mungu kwa kutuwezesha na kutupa neema ya kufika mahali hapa siku ya leo, na niseme asante Mungu aliyetupatia nafasi na kila mmoja aliyefika mahali hapa, lakini tupo mahali hapa kwa lengo moja tu, kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Tupo kwa lengo moja tu, kwa kujifunza neno la Mungu. Na mimi bila kupoteza muda, naomba nifungue kipindi hiki kwa maombi, alafu tuzame moja kwa moja katika lile kusudi ambalo Mungu ametaka tuweze kuwa nalo siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu na saa hii. Asante Baba kwa ajili ya watoto wako wa kike na kiume, hata wale Baba ambao wanatufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Pia vile vile Baba nakushukuru hata kwa ajili ya sauti hii ambayo inasikika juu ya kila mmoja mmoja, e Bwana. Asante e Bwana kwa sababu ya nafasi hii ya kipekee ambayo umetupatia watoto wako ili tukajifunza neno lako siku ya leo. Baba, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Baba, tunajikabidhi mkononi mwako hata ibada hii Baba tunaikabidhi mkononi mwako. Baba, ukatuongoze. Baba, ukawe mwalimu mkuu ndani yangu ukaniongoza ili nikaweze kunena kile ambacho Baba unahitaji tukaweze kujifunza siku ya leo. Baba, ninaomba kila mmoja atakayesikia sauti hii na neno hili asitoke kama alivyoingia, bali mabadiliko na matokeo makubwa yakionekana ndani yake. Na hata wale ambao Baba wanafuatilia katika mitandao ya kijamii, kila mtu asitoke kama alivyoingia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa sababu ya neema hii na kibariki, nikiomba kupitia jina la Yesu Kristo, na sote tuseme amen. Haya, kwa majina naitwa Jofrey John. Kipekee nimshukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hii na kibariki, lakini nikushukuru wewe ambao umetoa muda wako kwa ajili ya kuja katika semina hii. Lakini ni mwanzo tu, kuna vitu vingi tulitamani viweze kuwepo siku ya leo, lakini kwa sababu ni mwanzo wa semina zetu na zipo chini ya huduma fulani, na ndio maana mwanzo inaweza kuonekana ni ngumu, lakini tunamwamini Mungu kwa kile atakachokifanya. Lakini kusudi la semina hii ni somo kubwa sana. Hii tunaanza na kichwa cha somo ambacho kinasema historia ya Biblia, lakini tutakuwa na kichwa kingine ambacho kinasema Ijue Biblia. Kusudi letu ni kuhakikisha tunaifundisha Biblia, kila mtu anaelewa Biblia ni nini, mwanzo wake, kusudi lake, wapi na imekuwaje mpaka hapa tulipo. Lakini ujue makusudi ya Biblia hii. Kila mtu anahitaji kujua Biblia hii kitu gani ilikuwa inamaanisha au inamaanisha. Neno la Mungu linasema kwamba mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Na Biblia ikasema kwamba mmekwisha takaswa kwa ile kweli ambayo nimekwisha kuambia. Katika Yohana 15:7 anasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Katika tafsiri ya Habari Njema anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu kwa wingi, basi ombeni chochote mtakacho nanyi mtatendewa. Tafsiri ya NIV anasema basi ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Bwana asifiwe. Sasa moja kwa moja kama tulivyosema, tunapokuwa tunaendelea na huduma zetu za usomaji Biblia, sasa huu ndio mwanzo wa kwamba tunahitaji tuifundishe Biblia, ili unapokuwa unasoma kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi cha Ufunuo, ili uwe unaelewa wapi ilitokea, historia ya Biblia ikoje, ili hata unaposoma uweze kuelewa historia ya Biblia ikoje, si ndio? Kwa hiyo kila mtu lazima aelewe historia ya Biblia. Sio tu tunaishia kujifunzia katika vyuo vya Biblia na nini, ila tunahitaji tukufundishe vile vile na wewe uweze kufanyaje, uweze kuelewa namna sahihi ya kuelewa historia ya kwenye Biblia, namna sahihi ya kuelewa historia kwenye Biblia. Lakini vile vile, kwa nini tunatakiwa kujua historia ya Biblia? Kwa nini tunatakiwa kujua historia ya Biblia? Moja kwa moja naomba moja tafungulia Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 11 ili tuweze kuangalia pale kwa nini tunatakiwa kujua historia ya Biblia. Tumekuwepo wengi ambao hatujui historia ya Biblia ikoje, na saa nyingine tumejikuta ni wale ambao tunasoma ibada Jumapili hadi Jumapili, au saa nyingine tunasoma tu Biblia, lakini hata historia ya Biblia Hatuielewi wala hatuijui, si ndio? Na lakini tunatakiwa tujue. Kama Mkristo lazima ujue historia ya Biblia ikoje, si ndio? Kuna mtu amefika katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10:11, anaweza akasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 10:11. Aliyefika haraka haraka kama anaweza akasoma.
Neno la Mungu linasema, basi mambo hayo
Ndio. Basi mambo hayo
yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
yaliwapata kwa jinsi ya mifano,
yakaandikwa ili kutuonya sisi
yakaandikwa ili kutuonya sisi.
tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Ndio. 11 tayari. Okay, tuishie hapo, si ndio? Kwa hiyo Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10:11 kwamba basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Hapa tunaona Mtume Paulo anatuelekeza kwa nini Biblia iliandikwa au maandiko yaliandikwa. Na hapa ataenda kusoma moja kwa moja tena katika ile Mwanzo sura ya 4:14, na nitasoma kama ilivyoandikwa. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Lakini katika vipengele hivi au maandiko haya mawili tulikuwa tunaangalia ni kwa nini tunatakiwa kujua historia ya Biblia, lakini lazima tuelewe kwamba maandiko yaliandikwa kwa sababu gani, si ndio? Sasa kwanza nikupe historia ya Biblia. Tutaanzia kipindi cha Adamu mpaka kipindi cha ujio wa Yesu Kristo. Sasa moja kwa moja ili kutopoteza muda, tunaona kutoka kipindi cha Adamu au kutoka kwa Adamu hadi kwa Nuhu vilipita vizazi 9. Kutoka kwa Adamu mpaka kwa Nuhu vilipita vizazi 9 ambayo ni miaka 1600. Bwana asifiwe. Kutoka kwa Adamu au tunaona kutoka kwa Adamu hadi kwa Nuhu vilipita vizazi 9 kwa miaka 1600. Si tunaelewa ninavyotumia Kiswahili cha hivyo? Si ndio? Kama kuna mtu atakuwa nimemwacha ataniambia, lakini hapo mimi ndo naingia sasa, ndo naanza kukuambia historia ya Biblia hiyo, si ndio? Ambayo hatujui. Nirudie? Hapa naenda chapu kulingana na muda wetu. Historia ya Biblia hapa ninaanza kulingana na vizazi jinsi vilivyo, kuanzia kwa Adamu mpaka kwa Yesu. Si ndio? Hapa nakupangia, hapa sirukia hata mtu mmoja hapo. Si ndio? Tunaona kutoka kwa Adamu hadi kwa Nuhu vilipita vizazi 9 kwa miaka 1600. Kwa hiyo ukihesabu kuanzia kwa Adamu hadi kwa Nuhu vimepita vizazi 9 ambao sawa na miaka 1000 na mia ngapi? Na 600, si ndio? Lakini kutoka kwa Nuhu hadi kwa Ibrahimu vilipita vizazi 10 kwa miaka 400 tu. Bwana asifiwe. Kutoka kwa Nuhu hadi kwa Ibrahim vilipita vizazi 10 kwa miaka 400 tu. Bwana asifiwe. Kutoka kwa Nuhu. Kwa hiyo tunaokuwa tunasoma kitabu cha Mwanzo, unapokuwa unasoma elewa hapo vizazi vilivyopita, na ndio maana tunakutajia kabisa ili uweze kuelewa kwamba ninapomsoma Adamu mpaka Nuhu hapa vilipita vizazi vingapi, lakini tunapoangalia kutoka kwa Nuhu mpaka kwa Ibrahim vilipita vizazi vingapi, lakini kwa miaka mingapi, si ndio? Kwa hiyo kutoka kwa Nuhu hadi kwa Ibrahim vilipita vizazi 10 kwa miaka 400, si ndio? Kwa nini wakati wa Adamu hadi Nuhu vilikuwa vizazi vichache alafu vikaisha miaka mingi? Kwa nini wakati wa Adamu hadi Nuhu vilikuwa vizazi vichache alafu vikaishi miaka mingi? Si ndio? Huku tunaona vilikuwa vizazi vichache lakini vikaishi miaka mingi kuanzia kwa Adamu, si ndio, hadi kwa Nuhu. Lakini kwa Nuhu hadi kwa Ibrahim tunaona vizazi ni vingi lakini vimeishi miaka michache, si ndio? Lakini tunapoendelea tunaona Nini wakati wa Nuhu hadi Ibrahim viliishi vizazi vingi alafu vikaishi miaka michache? Haya yote ni maswali ambayo mimi mwenyewe nilikuwa najaribu kuyaandika, si ndio? Kulingana na vizazi vyenyewe, si ndio? Hapo mwanzoni vizazi vilikuwa vinaishi kwa muda mrefu, lakini hapa vizazi vinavyoenda tunaona vinaenda vinapungua. Vizazi vingi lakini siku ni kidogo, si ndio? Kama sasa hivi tunaishi miaka 60, watu tumezeeka tayari, si ndio? Na ndio maana hapa tunaweza kuona vizazi ni vichache. Hapa kuna maandiko mengi lakini nitaruka kwanza alafu tutazama. Lakini kutoka Ibrahimu mpaka Musa ilipita miaka 500. Kutoka kwa Ibrahim mpaka kuja kwa Musa ilipita miaka 500. Bwana asifiwe. Kutoka kwa Ibrahim mpaka kwa Musa ilipita miaka 500. Lakini kutoka kwa Musa hadi Malaki ilipita miaka 1100. Bwana asifiwe. Kutoka kwa nani? Kutoka kwa Musa hadi kwa Malaki ilipita miaka 1100. Na kutoka Malaki hadi ujio wa kwanza wa Yesu ilipita miaka 400. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Au nimezama zaidi sana kibiblia? Si ndio? Kwa hiyo haya, mtoto wa Mungu ni muhimu sana kufanyaje? Kuyajua, si ndio? Na kufundisha kitu ambacho ukitoka hapa iwe ni rahisi hata wewe mwenyewe kumfundisha mwingine, si ndio? Kwa hiyo lazima ile. Lakini kipindi kutoka Malaki hadi kuja kwa Yesu, hapa tunaona Biblia ilikaa kimya kidogo. Hiki kipindi wanatheolojia wanakiita ni kipindi ambacho ni kipindi cha giza. Yaani hapo Mungu alikuwa amekaa kimya, hakuna manabii wala hakuna nani. Tunakuja kumuona nani? Pale tunakuja kumuona Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa ni mjumbe wa kuandaa njia. Baada hapo tunamuona Yesu Kristo ambaye ni mjumbe wa agano. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiki kipindi kilikuwa tunakiita ni zama za giza, kwa sababu kuanzia Malaki, kuanzia kipindi cha nabii wa mwisho Malaki kuja kwa Yesu, tunaona hapa ni Mungu alikuwa amekaa kimya. Bwana asifiwe. Na hapa ilipita miaka 400 hakuna neno lolote. Bwana asifiwe. Tunalofanyaje? Tunaloliona. Haleluya. Ilipita miaka mingapi? 400. Na hatuoni lolote, si ndio? Kwa wanaopiga mahesabu kuanzia kwa Adamu mpaka kufika kwa Yesu, jumla ilikuwa ni miaka mingapi? Kwamba amepiga mahesabu hapa. Wanaopiga mahesabu nani? Au nirudie ili tuhesabu vizuri. Lazima ujue kuanzia Adamu mpaka kwa Yesu jumla ni miaka mingapi, si ndio? Nataka kuhesabu wewe, si ndio? Hapa taenda chapo sasa, utajiongeza, si ndio? Tunaona kutoka kwa Adamu hadi kwa Nuhu vilipita vizazi 9 kwa miaka 1600. Kutoka kwa Nuhu hadi kwa Ibrahim vilipita vizazi 10 kwa miaka 400. Si ndio? Kutoka kwa Abraham au Ibrahim mpaka Musa ilipita miaka 500. Kutoka kwa Musa hadi Malaki ilipita miaka 1100. Lakini vile vile kutoka Malaki hadi ujio wa Yesu ilipita miaka 400. Tumepata miaka mingapi? Na sikaribia miaka 4000 hivi. Au haijafika?
4 kamili.
4000 kamili, si ndio? Kwa hiyo kuanzia Adamu mpaka Yesu miaka mingapi ilipita hapo? 4000, si ndio? Sasa hapo mimi nilikuwa sasa hapo ndo tulikuwa tunaingia hiyo gia namba 2, si ndio? Kwa hiyo ukija kupiga mahesabu jumla ya miaka hapo inakuwa ni miaka 4000, si ndio? Ambayo tunakuja kuiona. Kuna kipindi ambacho cha manabii, kuna cha Isaya, kuna kipindi cha manabii kilipita, kuna kipindi cha waamuzi. Ukitoka huku chini kuna kipindi cha waamuzi, kuna kipindi cha wafalme, ambapo kipindi cha waamuzi tunaona akina Gideon, Samson, Deborah, lakini kipindi cha wafalme tunakuja kuona akina Sauli, Daudi, Suleimani. Lakini kipindi kinachokuja hapa ni cha Yesu, ambapo sasa hiki tunakiita kipindi cha nini? Cha wokovu. Sasa hapa ni swali ambalo unaweza ukajijibu mwenyewe. Injili imesambaa kwa miaka mingapi? Injili imesambaa kwa miaka mingapi? Bwana asifiwe. Injili imesambaa kwa miaka mingapi? Si ndio? Kwa mujibu wa wanatheolojia tunavyojua miaka 2000 mpaka leo, si ndio? Sasa sijajua ishazidi au haijazidi, lakini ninavyojua ni hivyo, si Si ndio? Tunaelewa? Okay? Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho sisi tulikuwa tunatembea nacho. Hapo sasa nilikuwa nakupa historia hapa namna ilivyoenda, si ndio? Biblia imeandikwa kuanzia mwaka 1500 kabla ya Kristo na kukamilika miaka ya 100 baada ya kuzaliwa Kristo, si ndio? Biblia imeandikwa kuanzia mwaka wa 1500, si ndio? Na kukamilika miaka ya 100. Kitabu cha Ufunuo kimeandikwa mwaka wa 99 hadi 100. Bwana asifiwe. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini Biblia ni kitabu ambacho kimetumia zaidi ya miaka 1600 kuandikwa. Biblia ni kitabu ambacho kimetumia zaidi ya miaka 1600 kuandikwa. Hakuna kitabu kimeandikwa muda wote huo zaidi ya Biblia. Bwana asifiwe. Nakupa madini haya, si ndio? Biblia ni kitabu ambacho kimetumia miaka 1600 kufanyaje? Kuandikwa, na ni kitabu na kitabu hiki ndiyo chanzo cha elimu zote ambazo sisi tunazijua. Nakumbuka hata wakati tupo katika ibada pale ile ya mwezi wa 9, nakumbuka hilo nililigusia kwa sehemu. Tuliangalia faida za neno, lakini tukaangalia na chanzo cha Biblia, si ndio? Kwa hiyo elimu zote ambazo wewe unazijua wewe zote zimetokana na nini? Na Biblia. Maanake elimu zote zinapata chanzo cha ulimwengu huu kutoka katika Biblia. Elimu zote zinapata chanzo cha ulimwengu huu kutoka katika nini? Katika Biblia. Yaani wewe unaona hata kila kitabu kilichoandikwa chanzo walikochukua kodi wamechukua wapi? Kwenye Biblia. Okay. Sasa hapa nitataja haraka haraka kwa sababu kulingana na muda wetu, na hapa nitaomba nikutazamishe na kukutajia waandishi walioandika vitabu kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo, si ndio? Au naweza nikarukia rukia, si ndio? Orodha ya waandishi wa Biblia. Nilikwambia hapa nakutajia kwamba lazima ujue nini? Biblia, si ndio? Orodha ya waandishi wa Biblia. Biblia ni kitabu ambacho kiko kamilifu, yani kinajitosheleza kwa kila kitu. Na ndio maana katika Biblia kuna miujiza, katika Biblia kuna uponyaji, katika Biblia kuna nguvu, katika Biblia kuna kila kitu. Na ni kitabu kimeandikwa na waandishi zaidi ya 40. Bwana asifiwe. Ni kitabu ambacho kimeandikwa na zaidi ya waandishi wangapi? Hakuna kitabu kinakifikia, si ndio? Lakini kwa uvuvio wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Biblia ni kitabu kikamilifu, yani hapo kinajitosheleza kwa kila kitu, hakihitaji elimu nyingine juu yake, si ndio? Na kitakatifu, kimeandikwa na waandishi zaidi ya 40 kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Ndani ya Biblia kuna taarifa zinazohusu maisha ya watu zilizobeba sauti ya Mungu nyuma yake. Pia kuna taarifa za mataifa mbalimbali pia zenye kubeba sauti ya Mungu nyuma yake. Lakini zaidi sana kuna nabii za wakati ujao. Bwana asifiwe. Hivi tunaelewa hapa? Nisije nikaenda sana huko ndani alafu nikapoteza watu, si ndio? Okay. Sasa tutaanzia Agano la Kale, si ndio? Hapa mimi vitabu hapa nimerukia rukia, si ndio? Nilianza namba 1 kitabu cha Amosi, mwandishi wake ni Amosi mwenyewe. Kitabu cha pili Danieli, mwandishi wake ni Danieli mwenyewe. Kitabu cha Zaburi, si ndio? Ni Daudi, lakini kitabu cha Zaburi kimeandikwa na waandishi karibia 7. Kitabu cha Daudi wameshiriki watu karibia 7. Na ni kitabu ambacho kina vitabu 5 ndani yake, lakini kila kitabu katika Zaburi kinawakilishwa na kitabu kutoka katika vitabu vya sheria. Bwana asifiwe. Lakini Ezekiel mwandishi ni Ezekiel mwenyewe. Ezra mwandishi wake wa kitabu hicho ni Ezra. Habakuki mwandishi wake ni Habakuki. Hagai mwandishi wake ni Hagai. Hosea mwandishi wake ni Hosea. Isaya mwandishi wa kitabu hicho ni Isaya mwenyewe. Yeremia mwandishi wake ni Isaya, ni Yeremia mwenyewe. Yoeli mwandishi wa kitabu hicho ni Yoeli mwenyewe. Yona mwandishi wa kitabu hicho ni Yona mwenyewe. Yoshua mwandishi wa kitabu hicho ni Yoshua mwenyewe. Malaki mwandishi wa kitabu hicho ni Malaki mwenyewe. Mika Mwandishi wa kitabu hicho ni Mika mwenyewe. Na kitabu cha Esther mwandishi wake ni Mordekai au Mordekai, si ndio? Lakini katika 17 vitabu hivi vitano, si ndio? Tunaona kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Kutoka na Hesabu. Mwandishi ni mtumishi wa Mungu Musa. Bwana asifiwe. Lakini Ayubu na Zaburi. Hapa Ayubu na Zaburi, Ayubu kuna sehemu anahusika kwa sehemu, wanasaikolojia wanakuambia Musa kuna sehemu amehusika katika uandishi wa kitabu cha Ayubu. Bwana asifiwe. Mwandishi wa kitabu cha Samueli wa kwanza na wa pili ni Nathani nabii, si ndio? Kwa sehemu. Na nabii Gadi katika Samueli wa kwanza na wa pili amehusika kwa sehemu vile vile, si ndio? Hii ni Samueli wa kwanza na wa pili, hapa ni waandishi ambao wamehusika kwa sehemu. Kwa hiyo Nathan ambaye alikuwa nabii na nabii Gadi, lakini Nahumu mwandishi wake ni Nahumu, Nehemia mwandishi wake ni Nehemia, Obadia mwandishi wake ni Obadia, Samueli mwandishi wa kitabu cha Samueli sehemu baadhi ameandika Samueli mwenyewe, si ndio? Maana kitabu cha Samueli kimeandikwa na wamehusika waandishi watatu, si ndio? Samueli mwenyewe, nabii Nathan na nabii Gadi. Suleimani mwandishi wa kitabu cha Mithali, Mhubiri na Wimbo Ulio Bora. Sefania mwandishi wa kitabu cha Sefania. Bwana asifiwe. Okay. Zekaria mwandishi wa kitabu hicho ni Zekaria mwenyewe. Wana wa Kora mwandishi wa kitabu cha Zaburi 42, Zaburi 44 hadi 49, Zaburi ya 84 hadi 85 na Zaburi ya 87. Bwana asifiwe. Nakutajia waandishi waliohusika katika Zaburi hapo, sio Daudi peke yake. Hapo nimekutajia wana wa Kora walihusika kwa sehemu ipi kuandika kitabu cha Zaburi, si ndio? Wana wa Asafu. Wana wa hapa kanisani kuna kwaya ya wana wa Asafu, si ndio? Asafu mwandishi wa kitabu cha Zaburi ya 50 na Zaburi ya 73 hadi 83. Ethani mwandishi wa kitabu cha Zaburi 89 kwa sehemu. Hemani mwandishi wa kitabu cha Zaburi 89 kwa sehemu. Aguri mwandishi wa kitabu cha Mithali 30. Lemueli mwandishi wa kitabu cha Mithali 31. Niko chapo? Na nitaenda haraka. Na sasa tukisema mpaka muandike hivi itakuwa ni ngumu kidogo, si ndio? Lakini kwa walio na smartphone baada ya hapa tunaweza kutumia kwa nakala, kwa PDF, kwa njia ya WhatsApp, lakini baada ya kuyamaliza, kwa sababu tuwezi kutumia kabla hatujamaliza. Agano Jipya, Mathayo mwandishi wake ni Mathayo mwenyewe, Marko mwandishi ni Marko, Luka mwandishi wa kitabu cha Luka ni Luka ni mwandishi wa kitabu cha Luka na Matendo ya Mitume amehusika. Yohana mwandishi wa kitabu cha Yohana ni Yohana Mtakatifu na Yohana wa kwanza na wa pili pamoja na Ufunuo wa Yohana pamoja na Yohana wa tatu, kwa sababu aliandika nyaraka tatu, si ndio? Yakobo mwandishi wa kitabu cha Yakobo, Yuda mwandishi wa kitabu cha Yuda, Paulo mwandishi wa kitabu cha Warumi, Wakorintho wa kwanza na wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wakolosai, wa Filipi, Wathesalonike wa kwanza na wa pili, Timotheo wa kwanza na wa pili, Tito na Filemon. Petro mwandishi wa kitabu cha Petro wa kwanza na wa pili, si ndio? Sasa mimi hapo nitaishia hapo kwa sehemu katika waandishi. Kwa nini waandishi wapo zaidi ya 40 na si 40 kamili? Ni kwa sababu Biblia pia imetaja wana wa Kora ambao hatujui walikuwa ni wangapi. Zaidi sana yupo mwandishi wa kitabu cha Waebrania ambaye hajatajwa ni nani. Huenda akawa ni Mtume Paulo, kwa sababu wanasaikolojia wengi wanasema hivyo, lakini kama si yeye bali ni mwingine, basi ataongezeka katika idadi ya walioandika Biblia. Bwana asifiwe. Kumbuka tena, Biblia ni kitabu cha Mungu kilichoandikwa na watu kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Hivyo maneno yaliyoandikwa ndani ya Biblia yana uzima Ndani yake. Bwana asifiwe. Tumeelewana? Mimi jamani nafundisha vitu ambavyo saa nyingine mimi kuvipata kanisani kama hivi ilikuwaga ni ngumu sana. Si ndio? Ni ngumu sana. Ila ukitaka kuvipata semina kama hizi ndio tutakuwa tunakutana, si ndio? Timotheo wa pili 3:16 inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuongoza na kuwaadilisha katika haki. 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda lililo au kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo katika nakala hii ya kufafanua uandishi niliishia hapo. Bwana asifiwe. Kuna mtu hapo nimemwacha, si ndio? Hapa sasa ninahitaji nikutajie, hii ni kwa haraka haraka kwa sababu najua kwa sehemu tutakuwa tunajua, kama hatujui ndio hivyo ninakutajia, si ndio? Hapa sasa ndo tunaanza somo lenyewe, Ijue Biblia. Ijue nini? Biblia, si ndio? Biblia ni maktaba yenye vitabu 66, lakini vimegawanyika sehemu kuu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya, yenye makundi 8. Kundi la kwanza vitabu vya sheria, Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Torati. Lakini vitabu vya historia, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza na wa pili, Wafalme wa kwanza na wa pili, Nyakati wa kwanza na wa pili, Ezra, Nehemia na Esther. Vitabu vya mashairi, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri na wimbo ulio bora, si ndio? Vitabu vya namba 4, manabii wakubwa, Isaya, Yeremia, Ezekieli, Maombolezo na Danieli. Bwana asifiwe. Lakini manabii wadogo, Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria na Malaki, si ndio? Katika Agano Jipya vitabu vya Injili, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Historia ya Injili ni Matendo ya Mitume. Vitabu vya nyaraka, Matendo ya Mitume yenyewe, lakini kuna Matendo ya Mitume ipo kwenye historia ya Injili. Nyaraka tunaona kuna Warumi, Wakorintho wa kwanza na wa pili, Wagalatia, Efeso, Filipi, Kolosai, Tesalonika wa kwanza na wa pili, lakini vile vile kuna Timotheo wa kwanza na wa pili, Tito, Filemon, Ebrania au Ebrania, Yakobo, Petro wa kwanza na wa pili, Yohana wa kwanza wa pili na wa tatu, Yuda, na kitabu cha mwisho ni cha unabii ambacho ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Baraka utaniangazia simu ili isizime, maana nasi ilikuwa haina chaji kama itakuwa on. Iko on, si ndio?
Yes.
Okay. Haya. Zingatia maelekezo yote kisha hakikisha unaandika kwenye daftari lako. Si ndio? Haya maelekezo ambayo tunakupa. Sasa ndio tunaanza sasa hapo kufafanua kitabu kimoja baada ya kingine. Na mniangalizie muda, mimi huku sina saa, kwa hiyo sije nikafika saa 1. Kumbe sawa. Muda bado upo, saa 11. Haya. Sasa hapa tunakuletea ufafanuzi wa kila kitabu. Si ndio? Ufafanuzi wa kila kitabu. Hapo sasa ndo tunaanza, wale ambao wanasoma kitabu cha Mwanzo na kuendelea na vitabu vingine. Sasa ndo naanza hivyo. Kitabu cha Mwanzo, mwandishi wake ni mtumishi wa Mungu Musa. Kitabu hiki kimeandikwa mwaka wa 1445 hadi mwaka wa 1405 kabla ya Kristo. Na hapa ikumbukwe kuwa wameanza kuhesabu kutoka juu kushuka wapi? Chini. Hawajaanzia chini kushuka, maana wameanzia kuhesabu kwa Yesu kushuka chini.
Mwalimu, unatupeleka spidi.
Ni ngumu kuandika, nitarudia.
Ndio tuogope mwendo. Leo semina, leo baada ya wiki 2 ijayo semina. Kwa hiyo twende taratibu ili tujue.
Okay, ndio tunaenda hivyo sasa. Hapo ndo naanza kufafanua vitabu, si ndio? Taratibu.
Nimekuja kuelewa. Sasa unanipeleka kama unaenda spidi.
Unaenda kama unasoma gazeti
Haya, tunaenda kulingana na muda, si ndio? Haya, ndo naanza kitabu cha Mwanzo hivyo. Na hapo somo jua andika Ijue Biblia kama kawaida yetu, si ndio? Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mwandishi wake ni Musa, si ndio? Kitabu hiki cha Mwanzo kimeandikwa mwaka wa 1445 hadi mwaka wa 1405 kabla ya kuzaliwa Kristo.
Kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo, na walihesabu toka juu kuja chini Yesu alipozaliwa, tukaanza kuhesabu moja. Maudhui ya kitabu hiki ni mwanzo wa mambo yote. Maudhui ya kitabu cha Mwanzo ni mwanzo wa nini? Wa mambo yote, si ndio? Ndio maudhui, yani hakina zaidi ya hilo. Sasa tunakuja kwenye kusudi la kitabu hiki cha Mwanzo. Kusudi la kitabu hiki cha Mwanzo, kwanza kinatukumbusha historia ya uumbaji, pili uzao, tatu ndoa, nne dhambi, tano miji, sita mataifa, saba historia ya Israeli na kadhalika. Ni kusudi la Mungu la agano kwa watu wake, ni msingi unaoeleweka kwa habari ya uumbaji, uhalisia wa mwanadamu, anguko, kifo, hukumu, ahadi ya agano kupitia dhabihu ya Ibrahim. Ndio naendelea kufafanua kitabu cha Mwanzo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukisikiaga tulikuwa tunasema tutaifafanua Biblia, ndio hivyo sasa.
Nenda haraka sana.
Niko haraka. Mtanisame kulingana na muda wetu. Wengine itabidi tutarudia kule kwa sababu yanarushwa moja kwa moja. Si ndio? Kwa hiyo narudia. Si ndio? Narudia. Kitabu cha Mwanzo mwandishi wake ni Musa. Mwaka wa kuandikwa ni 1400, si ndio? Mwaka wa kuandikwa ni 1445 hadi mwaka 1405. Bwana asifiwe. Wangapi hajaelewa? Ndio tunaenda sasa, ngoja nishuke huko huko. Na ni kitabu ambacho kile walianza kuandika kuanzia juu, si ndio? Kuzaliwa kwa Kristo, si ndio? Kwa hiyo walihesabu toka juu kushuka wapi? Chini. Yesu alipozaliwa tukaanza kuhesabu moja moja. Maudhui ya kitabu hiki, mwanzo wa mambo. Tumeelewa? Kama mtu aelewa niambie. Hapa tupo chuoni, si ndio? Haya. Kusudi la kitabu hiki cha Mwanzo sasa, si ndio? Haya. Kutukumbusha historia ya uumbaji, namba moja. Kusudi la nini? La kitabu cha Mwanzo. Namba mbili, uzao. Namba tatu, ndoa. Nne, dhambi. Tano, miji. Sita, mataifa. Saba, historia ya Israeli na kadhalika. Bwana asifiwe. Tumeelewa hapo eh? Hapo ni kusudi la kitabu cha Mwanzo, si ndio? Ni kusudi la Mungu la agano kwa watu wake, ni msingi unaoeleweka kwa habari ya uumbaji, si ndio? Kuna mtu ataelewa hapo? Uhalisia wa mwanadamu. Uhalisia wa nani? Wa mwanadamu. Namba moja, anguko. Namba mbili, kifo. Namba tatu, hukumu, si ndio? Ahadi ya agano kupitia dhabihu ya Ibrahim. Kupitia kitabu cha Mwanzo, kupitia kitabu cha Mwanzo kimegawanyika sehemu kuu tano. Kupitia kitabu cha Mwanzo kimegawanyika sehemu ngapi? Tano, si ndio? Sura ya kwanza hadi 11, si ndio? Mimi nakutajia na sura kabisa, si ndio? Sura ya kwanza hadi ya ngapi? Mwanzo wa mwanadamu, Adamu hadi Ibrahim, si ndio yaliyopo matukio hayo, si ndio? Haya, matukio makuu matano ambayo ni nini? La kwanza, uumbaji. La kwanza ni nini? Uumbaji. Mungu ameumba kila kitu pamoja na Adamu na Hawa, ile Mwanzo sura ya kwanza hadi sura ya pili. Namba mbili, anguko la dhambi kupitia Adamu na Hawa na matokeo ya dhambi na kifo. Hapa ni sura ya tatu. Namba tatu, Kaini na Abel au Abel, si ndio? Sura ya 4 hadi ya 5, si ndio? Namba 4, gharika ya Nuhu na kuteketezwa kwa waovu wote, yani bila kubakia hata mmoja, si ndio? Gharika ya Nuhu na kuteketezwa kwa waovu wote, bali wenye haki wakahifadhiwa. Hivi hapa hii iko sura ya ngapi? Sijui jamani.
Yaani wakati ile safisha safisha inaendelea. Sijui iko hata sura ngapi? Ha? Hapo utaipata katika sura ya 6 hadi sura ya 10. Ndipo utakapopata kitu hicho. Bwana asifiwe. Tupo pamoja eh? Tunafuatia namba 5, Mnara wa Babeli, sura ya 11. Mnara wa nini? Wa Babeli, sura ya 11. B yake, mwanzo wa taifa la Waebrania ni Mwanzo sura ya 12 hadi ya 50. Manake kwa kitabu cha Mwanzo tunakuwa tumemalizia hapo. Kwa hiyo kuanzia sura 12 hadi 50, si ndio? Ni mwanzo wa taifa la Waebrania. Tumeelewa? Are you understanding? Bwana asifiwe. Tunaelewana jamani? Tulikuwa na afande mmoja kule makao makuu, anasema tumeelewana. Eh? Swali, uliza.
Bado hapo kusema kwamba aliyeandika kitabu cha Mwanzo ni Musa, lakini tunakuja kuona kuzaliwa kwa Musa kunaanzia Kutoka 2, ilikuwa kuwaje?
Kutoka mbili.
Kuanzia kuzaliwa kwa Musa.
Ndio nataka jibu hapo. Kwani aliandika Biblia nani kwanza?
Musa.
Eh?
Musa alisoma Roho Mtakatifu.
Nitangulia na andiko. Maandiko yote yaliandikwa na watu kwa uvuvio wa nani?
Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo mtu alikuwa ana uwezo wa kuandika mpaka maisha yake ya kufa. Kwa sababu Musa kaandika vitabu vitano, kaanza kuandika historia kuanzia Adamu. Sio yeye Musa alikuwa anaandika, ni Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa anaandika, sio Musa. Tumeelewana? Ye Musa amekuta akina Adamu washapita, Ibrahimu washapita, si ndio? Kwa hiyo yeye hajui kilichokuwa kinaendelea. Yusufu amekuta ashapita, lakini kayaandika. Hivi kwa akili za kawaida unaweza kuandika historia ya baba yako kama hajakufa? Yaani kwa akili kabisa za kawaida. Au mimi from nowhere tu nione leo uanze kuandika historia ya kuzaliwa kwangu mpaka kufa kwangu. Au tuchukulie kutangia kuzaliwa mpaka hapa nimefikia. Unaweza kuandika historia yangu kama mimi sijakwambia? Sasa hao wote walikuwa wanaongozwa na nani? Roho wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo tumekomea hapo. Kitabu cha Kutoka, si ndio? Kitabu cha Kutoka mwandishi wake ni Musa. Maudhui yake au maudhui yake ni ukombozi, si ndio? Ukombozi, si ndio? Mwaka wa kuandika ndo ule ule mwaka wa 1445 hadi mwaka 1405 kabla kuzaliwa Kristo. Kusudi la kuandikwa kwake au kusudi la kuandikwa kitabu hiki cha Kutoka, tutambue hilo, kuonyesha historia ya ukombozi wa Mungu kwa taifa lake alilolichagua la Israeli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuonesha historia ya ukombozi wa Mungu kwa taifa lake alilolichagua la Israeli. Namba 2, pia kuonyesha ukuu na uweza wa Mungu katika muunganiko wa ushirika kupitia wanadamu wa Yesu katika Agano Jipya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunajua kabisa katika Agano la Kale Kristo tunamuonaga katika mfumo au tunamuona katika mfumo wa picha. Agano Jipya tunamuona katika uhalisia, si ndio? Okay? Tukiendelea, namba 2, kupitia mambo matano muhimu au tupitie mambo matano makuu muhimu ambayo yapo katika kitabu cha Kutoka, si ndio? Kudhihirisha mateso ya wana wa Israeli utumwani Misri. Kudhihirisha mateso ya wana wa Israeli utumwani Misri. Namba 1, maumivu na mateso makali kwa wana wa Israeli wakiwa Misri kupitia mfalme asiyemjua nani? Yusufu. Bwana asifiwe. Tunajua kabisa Wana wa Israeli walipata mateso makali baada ya yule mfalme asiyemjua Yusufu kuchukua nini? Kiti. Bwana asifiwe. Na hiyo tunaiona kuanzia Kutoka sura ya kwanza, si ndio, hadi 14 unapata habari hizo. Lakini namba 2, kuitwa kwa Musa kupitia kichaka kiwakacho bila kuteketea, sura ya 3 hadi ya 4. Namba 3, mapigo 10, hapa sura ya 10 hadi 12. Namba 4, Pasaka, sura ya 12. Namba 5, kuvuka bahari ya Shamu, sura ya 13 hadi 14. B, wana wa Israeli wakiwa jangwani, sura ya 15 hadi 18. Waliongozwa na wingu na nguzo ya moto, wakalishwa kwa mana na maji toka mwambani. Walifundishwa kutembea kwa imani na utii mkubwa. Bwana asifiwe. Sasa kama sisi wana wa Israeli wa kiroho tunayachukua haya, tulifundishwa kutembea katika imani, si ndio? Kutembea katika imani, utii na unyenyekevu mkubwa mno, kama walivyotembea wana wa Israeli. Waliongozwa na wingu na nguzo ya moto, wakalishwa kwa mana, maji kutoka mwambani. Walifundishwa kutembea kwa imani na kwa utii mkubwa mno. C, kupokea amri 10 katika mlima Sinai, si ndio? Mlima Sinai, lile ni agano katika Mwanzo, katika Kutoka 19. Amri 20, amri 10 sura 20, pale ndo tunapoziona. Kwa hiyo agano linaingiwa katika sura ya 19, lakini amri 10 zinatolewa katika sura ya 20. Katika sura ya 25 hadi 31 kuna hema ya kukutania ambayo alijenga mtumishi wa Mungu Musa. Bwana asifiwe. Lakini kitabu kinahitimisha na kukamilisha kwa hema ya kukutania na utukufu wa Bwana unashuka. Bwana asifiwe. Tunaona pale mwisho kabisa sura 31. Kitabu kinahitimisha kwa kukamilika kwa hema ya kukutania na utukufu wa Bwana unashuka mahali pale. Na kwa kitabu hapo, kitabu cha Kutoka nimemaliza. Naelekea kitabu cha Mambo ya Walawi. Okay. Kitabu cha Mambo ya Walawi, mwandishi wake ni Musa vile vile. Maudhui ni utakatifu. Yaani vitabu vyote, yani kwanza kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, kitabu kilichozungumzia utakatifu kuzidi vitabu vyote ni kitabu cha Mambo ya Walawi. Yaani ndicho kitabu ukihitaji mambo ya utakatifu utakatifu, kakisoma kitabu cha Mambo ya Walawi chote. Si ndio? Utakatifu, utakatifu, utakatifu. Kwa hiyo ukisikia kwamba tunaitwa watakatifu kwa sababu Mungu ni mtakatifu, mambo yote ya utakatifu utakatifu tunapata katika Mambo ya Walawi. Mwaka wa kuandika ndo ule ule 1445 hadi 1405 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Kusudi la kuandikwa la kitabu cha Mambo ya Walawi kwa makusudi mawili, liliandikwa kwa makusudi mawili. Namba moja, kuongoza wana wa Israeli na makuhani wao jinsi ya kumfikia au kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Namba moja, kusudi au makusudi ni mawili tu katika Mambo ya Walawi. Namba moja, kuwaongoza wana wa Israeli na makuhani wao jinsi ya kumfikia Mungu, si ndio? Namba mbili, kuishi maisha matakatifu kwa watu waliochaguliwa na Mungu. Kuishi maisha matakatifu kwa watu waliochaguliwa na nani? Na Mungu. Haya, sasa tunaenda kwenye kupitia sasa kitabu chenyewe sasa, si ndio? Kupatanishwa kwa kupita sadaka ya damu ya wanyama. Hapa palikuwepo upatanisho wa sadaka zile ambazo zilikuwa zinatolewa, ambao ulikuwa ni upatanisho ambao walikuwa wanatoa wana wa Israeli kwa wanyama wao kama upatanisho wa nini? Wa dhambi zao. Na hapa tunaona katika Mambo ya Walawi sura ya kwanza hadi ya 7 kupatanishwa Kumetajwa mara 48 katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Bwana asifiwe. Kupatanishwa au upatanisho umetajwa mara 48 kwenye Mambo ya Walawi. Ilikuwa ni damu ya muda ya kufunika dhambi ile ambayo walikuwa wanaitoa. Ilikuwa ni damu ya muda ambayo ilikuwa inafunika nini? Dhambi. Lakini ufafanuzi wake tunakuja kuona katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 4. Hadi wakati alipokuja Yesu Kristo akafa kama sadaka kamili ya dhambi na kuichukua dhambi ya ulimwengu. Tunaiona katika Yohana sura ya kwanza 29 na Warumi sura ya 3 25 na Waebrania sura ya 10 11 hadi 12. Makuhani wa Kilawi walikuwa kivuli cha huduma ya upatanisho ya Yesu juu ya dhambi. Hapo tunaona 8 hadi 10. Kumbuka walihimizwa sana na maisha ya kila siku katika ile 26. B. Kudhihirisha uwepo wa Mungu wa kiwango cha juu kwa watu wa Mungu walioitwa ili kuishi maisha matakatifu. Mambo ya Walawi 17 hadi 27. Utakatifu unarudiwa rudiwa zaidi ya mara 100 katika Mambo ya Walawi. Bwana asifiwe. Neno utakatifu linarudiwa zaidi ya mara 100. Ni maisha ya utii kwa Mungu kila siku na kumwabudu Mungu. Katika ile 19 sura ya pili na 20 sura ya 20 sura ya 19 mstari wa pili na 20 sura ya 7 na 26. Kitabu kinamalizia na maagizo matakatifu ya dhabihu kwa Mungu katika ile sura ya 27. Bwana asifiwe. Kwa staili hii najua tutasinzia. Haleluya. Tumeingia sehemu nzito. Bwana asifiwe. Alafu tukija kumaliza Ufunuo huku, hivyo vitabu vitano vyenyewe hatujamaliza bado. Ndio kwanza vitabu vitatu tu hapo. Si ndio? Twende kitabu cha Hesabu. Mwandishi wake ni yule yule Musa. Mwanzo au mwaka wa kuandikwa ni mwaka 1405 kabla ya Kristo. Maudhui yake maajabu jangwani. Mungu anaandaa kizazi kitakachomiliki nchi ya ahadi. A, maandalizi. Sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4 na 49. Namba 1, idadi ya wapiganaji wanaume wa Israeli. Sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 54. Namba 2, kambi linaandaliwa au inaandaliwa katika ile sura ya pili mstari wa kwanza hadi 34. Tatu, Walawi wanajipanga, si ndio? Katika ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4 na 49. B, kuwatoa watu wenye maradhi, kupokea kanuni za maelekezo katika ile sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Kizazi kilichotoka Misri na dhambi ya kutomwamini Mungu katika ile sura ya 10, 11 hadi 25 na 18. A, malalamiko na manunguniko kuelekea Kadesh. Malalamiko na manunguniko kuelekea wapi? Kadesh, kwa wana wa Israeli, si ndio? Sura ya 10 mstari wa 11 hadi 12 na 16. Waasisi wasioamini katika Kadesh, sura ya 13 mstari wa kwanza hadi 14 na 45. Dhambi ya uasi jangwani, sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 19. D, kutotii wakiwa njiani kuelekea Moabu. Kutotii wakiwa njiani kuelekea wapi? Moabu, sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 25 na 18. Mungu anaandaa kizazi kipya kumiliki nchi ya ahadi katika ile sura ya 26 mstari wa kwanza hadi 36. Ahadi ya kizazi kipya, sura ya 26 mstari wa kwanza hadi 65. B, maelekezo kwa watu. Maelekezo kwa watu.
Sura 27 mstari wa kwanza hadi 30. C. Kupigana kwa Wamidian sura 31 mstari wa kwanza hadi 54. D. Kujipanga kwa safari ya Jordan 32 mstari wa kwanza hadi 42. E. Kutathmini safari kutoka Misri hadi Moabu sura 33 mstari wa kwanza hadi 49. F. Ahadi ya kuwashinda wa Kanani sura 33 mstari wa 50 hadi 56. Bwana asifiwe. G. Kujiandaa kuingia nchi ya ahadi na kuigawanya, pale walipoanza kupewa vikundi, si ndio? Bwana asifiwe. Katika sura 34 mstari wa kwanza hadi 36, na naamini hiyo ndo sura ya mwisho katika kitabu gani nilikuwa nataja? Kitabu cha Hesabu. Nimalizie na kitabu cha Kumbukumbu la Torati au Torati, si ndio? Bwana asifiwe. Okay. Maudhui ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kufanywa upya kwa agano, kufanywa upya kwa agano lile Mungu aliloingia nalo pale mwanzo. Wana wa Israeli walikuwa washafanyaje? Washalivunja tayari. Sasa ndio Mungu anaingia agano jipya, si ndio? Mwaka wa kuandika mwaka 1405 kabla ya kuzaliwa Kristo. Mwandishi ni Musa mwenyewe. Utangulizi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tano na wa moja. Musa anawahesabu tena Israeli au wana wa Israeli kwa historia ya sasa. Sura ya kwanza mstari wa 6 na kuendelea. A. Kuondoka mlima Sinai 1 mstari wa 6 hadi 18. B. Uasi wa Kadesh 1:19 hadi 46. C. Maajabu ya jangwani sura ya pili mstari wa kwanza hadi 15. D. Mbinu juu ya Moabu sura ya pili 16 na kuendelea. E. Musa anawahimiza kutii. Hawa alikuwa anawahimiza wana wa Israeli kuhusu utii juu ya agizo la Mungu au agano waliloingia na Mungu katika sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 43. Musa anawakilisha kwa Israeli agano la utii kwa mara ya pili 4:44 hadi 26, 4:44 na 26 19. A. Amri 10 4 mstari wa 44 na kuendelea. B. Bidii katika kushika amri na hukumu kwa matendo 6:1 hadi 25. C. Kutendea kazi sheria, ahadi na maonyo sura ya 7 mstari wa kwanza hadi 11 na kuendelea. D. Sheria kuhusu kuabudu. Hizi ni sheria Mungu alizoziweka kuhusu nini? Ibada, si ndio? Katika sura ya 12 mstari wa kwanza hadi 32 ndio tunaona pale, mara sijui usiabudu hiki ila mimi, usitengeneze kitu chochote mfano wa hiki, tunayaona kule yote haya, si ndio? Okay. E. Amri juu ya manabii wa uongo, si ndio? Kwa hiyo aliyaona mapema huko Mungu katika sura ya 13 mstari wa kwanza hadi 18. F. Amri juu ya chakula na sherehe sura ya 14 mstari wa kwanza hadi 15, si ndio? G. Amri juu ya sherehe za mwaka 16 mstari wa kwanza hadi 17. H. Amri juu ya viongozi sura 16 hadi 10, sura 16 mstari wa 18 na 18 22. E. Sheria za kijamii sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 26. Musa majukumu na kifo chake. Musa majukumu na kifo chake. Bwana asifiwe. Hapo ndo tunaenda kumalizia sasa. A. Uongozi wa Musa kwa Israeli na kumwandaa Joshua sura 31 mstari wa kwanza Hadi 29. B, wimbo wa Musa 31 mstari wa 30 hadi 32 na kuendelea. C, maelekezo ya Mungu kwa Musa 32 mstari wa 48 hadi 52. Musa anawabariki au anayabariki makabila yote ya wana wa Israeli katika ile sura ya 33 mstari wa kwanza hadi wa 29. Hii ni mwisho wa kile kilichokuwa kinaandikwa na mtumishi wa Mungu Musa. Hapa kiliandikwa kitu cha kwanza, kifo cha Musa, kuzikwa kwake na hitimisho la mwisho. Mwanzo tumeulizwa swali, ilikuwaje kwaje akaandika? Hapa aliandika mpaka kifo chake hapa, si ndio? Angelikuwa mimi ndo naandika kwa ulimwengu wa sasa hivi, naanza kujitetea mapema, si ndio? Lakini sasa maajabu, wakati unaandika inakuwa sasa sio wewe, na wewe saa nyingine wewe ndio usijue lini utakufa, hata kama uliandika, lakini usijue kile ulichokiandika, kwa sababu aliyekuwa anaandika sio yeye. Sasa hapa tulikuwa tunaelekea awamu ya pili ya vitabu vya historia, si ndio? Lakini kulingana na muda wetu naona kama dakika ngapi hivi? Muda bado upo. Naona tumeanza kuguna sasa. Okay. Ninaomba kwa heshima kabisa katika ufafanuzi au somo la Ijue Biblia, katika sehemu hiyo ya vitabu vya mwanzoni ambavyo tumeanza navyo tuishie hapo, si ndio? Sasa siku nyingine tutaendelea. Hapa tunatakiwa tufike kitabu cha Ufunuo, si ndio? Tunatakiwa tufike Ufunuo kabisa. Huku mwanzoni nitangulia kutoa historia na nini na vitu vingine vyote hivi nilipita kwa juu juu, si ndio? Lakini masomo yapo mengi sana. Tumeanza na somo hili ili kwanza uelewe kusudi la Biblia yenyewe kwanza, si ndio? Mtu akikuuliza bwana, kitabu cha Mwanzo kusudi lake lilikuwa ni nini, unajua cha kumuelezea, si ndio? Na kama sikosei, wakati tunamalizia usomaji wa Biblia, na sisi tutakuwa na mtihani ambao tutafanya katika chumba cha kufanyia mtihani. Hatutumiwa mtu maswali nje au akiwa mbali. Kwa hiyo awamu inayokuja, mitihani yote itakayoandaliwa tutakuwa katika chumba cha mtihani, na hapa tutaandaa mitihani ambayo itasimamiwa na majopo ya walimu kibao, si ndio? Sasa kufeli ufeli ukiwa darasani, na marks zitangazwe ukiwa darasani, na zawadi zitatoka tukiwa darasani. Bwana asifiwe. Ehe. Sasa sisi hapa ndo tunaanza, hapa ndo tunakufufulia hapa. Kwa hiyo ujue maswali mengine yatatoka kwenye hivi hivi tunavyokuambia, kwa sababu maswali yote yanayoandaliwa yanatokaga kule kule ambavyo tayari tulishafanyaje, tulishafundishwa, si ndio? Kwa heshima ninaomba nikomee hapo, si ndio? Nikomee hapo kwa sehemu. Kuna mtu ana swali kabla sijahama katika upande huo? Ha? Kuna mtu ana swali? Hamna. Wanafunzi wa Kariakoo hajaja hata mmoja, na ndio wengi sasa kuliko tulioko hapa, si ndio? Hajaja hata mmoja, na wote kuna sababu ambazo zimesababisha wasifike, si ndio? Yes. Ila mpaka wengine tuwasana jana walikuwa wamethibitisha kuwepo, lakini wakatuma taarifa asubuhi kwamba hatakuwepo kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wao, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa manake lingekuja jopo hapa, manake tungekuwa wengi zaidi, lakini hata wapo mtu kitamfikia huko huko halipo, kwa sababu kila kinachoendelea katika semina kitakuwa kinarushwa moja kwa moja katika mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na YouTube. Bwana asifiwe. Wangapi hawajui channel yangu YouTube? Kuna ambao hawajui YouTube? Jamani, ukiingia katika YouTube channel yangu, si ndio? YouTube, katika YouTube channel yangu kule utaandika Jofrey Online TV. Bwana asifiwe. Ukiandika Jofrey, ukikosea tu jina itakuja channel nyingine. Hilo nakutahadharisha kabisa. Kwa hiyo ukiandika tu Jofrey Online TV utapata masomo yote ambayo yatakuwa yanaendelea mahali hapa, si ndio? Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kinafanyaje?
Kinafuata. Kwa hiyo unahitaji kushare mafundisho haya au masomo haya au semina hizi, hakikisha una search hivyo, alafu kisha pata tu, hakikisha jambo la kwanza unabonyeza alama ya kengele, lakini jambo la pili hakikisha una subscribe katika chaneli yetu. Bwana asifiwe. Hapo ndo waga kuna kipengele cha kutaja, ilimepaka shida sana, si ndio? Kwa hiyo kiufupi, ili maelezo yasiwe mengi, bonyeza alama ya kengele pale, na hiyo itakuwa inakusaidia kila tunaporusha matangazo au masomo au mafundisho au ibada zinazorushwa makanisani, utakuwa unapokea notification kila tunaporusha kitu katika chaneli yetu, utakuwa unapokea notification katika simu yako. Kwa hiyo ukiwasha tu data, kama tumerusha kitu chochote, utapokea notification. Bwana asifiwe. Haya, naomba nishukuru kwa ajili ya neno, alafu nitoe matangazo yaliyoko mbele yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya wakati huu na saa ambao Baba umetupatia kujifunza, na hii ni semina ya kwanza ya kujifunza neno lako. Na Baba, kusudi lako ni sisi kujifunza, kuelewa na kukujua wewe. Na Baba, kiu yetu na shauku yetu tunahitaji kukuelewa, kukujua zaidi ya hivi tunavyokujua. Maana ukasema hauhitaji sadaka za kuteketezwa, bali unahitaji kukujua wewe. Na Baba, tunajifunza neno lako ili tukaweze kukujua wewe na kufahamu wewe katika viwango vingine. Asante Baba kwa ajili ya kila mmoja mmoja uliyepatia nafasi na kibali. Asante Baba kwa ajili ya neno hili ambalo umelitoa mbele yetu, na Baba tumejifunza katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru na kutukuza na kuinua, ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, sote tuseme amen. Bwana asifiwe. Matangazo yaliyoko mbele yetu, tangazo la kwanza ni kuhusu na sisi waliokuwa kwenye kikao tunafahamu, si ndio? Lakini kwa ambao ni wageni katika watu wanaweza kujiuliza hizi huduma zinaendeshwa vipi, hatuelewelewi. Jamani, hizi huduma zinaandaliwa na huduma ambayo iko ni huduma ya usomaji Biblia, si ndio? Ambayo haipo chini ya dhehebu wala chini ya mtu, si ndio? Na huduma hii ni huduma ya usomaji Biblia ambayo tunasoma kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo. Hiyo ni kila mwaka, si ndio? Kwa hiyo mwanafunzi ambaye anakuwa anahitaji kujifunza au anahitaji kumwalika, mkaribishe katika huduma hii, kwa sababu ni kwa kila mtu. Kwa sababu neno la Mungu limefunuliwa tayari kwa watu wote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza tuliongelea kuhusu mchungaji aliyefariki, Mchungaji Musa George Chavala, si ndio? Na familia yote tunakumbuka ilikuwa imesafiri imeelekea Iringa kwa ajili ya mazishi, lakini tayari wamerudi, na tukawa tumekubaliana wakirudi itabidi tuende kwa ajili ya kutoa salamu za pole. Na kiukweli au kiuhalisia huduma hii hatujatoka kwenda kutoa pole kwa mama pamoja na familia. Bwana asifiwe. Sasa ninaomba tunapotoka hapa tutoke na comment sisi wenyewe, kwa sababu tulitarajia kwamba ndani ya mwezi huu ndio tuende, lakini kwa ratiba zilivyo hatuwezi tukaenda, manake inabidi tuangalie Januari. Sasa je, Januari inabidi tuangalie kwa wakati gani? Lakini siwe mbali sana, kwa sababu hata kipindi cha miezi mitatu kinakaribia kuisha ambacho kanisa liko chini ya uongozi wa kanisa, lakini na mama mwenyewe, manake hii miezi mitatu inapoisha mama atakuwa hawezi kuendelea tena kukaa pale, kwa sababu atakuwa anaenda kuletwa mchungaji mwingine. Bwana asifiwe. Kwa sheria za TAG, anapofariki mchungaji wa kanisa husika, kanisa linabakia chini ya uongozi wa kanisa pamoja na mama mchungaji kwa kipindi cha miezi mitatu. Baada ya hapo analetwa mchungaji mwingine. Kwa hiyo hata ingelitokea labda mama anaweza labda ana uwezo wa kuendesha kanisa, hawamruhusu kuendesha lile lile kanisa, wanambadilishia kanisa, wanampeleka kanisa jingine kwa sheria za TAG, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa hiyo hilo liko hivyo. Kwa hiyo naomba sasa tupendekeze, na asilimia kubwa tunapendekeza, tulikuwa tumependekeza kwamba wakisharudi sasa tuandae fedha zetu za rambirambi ili tuende kule sasa tukampe mkono wa pole. Kiuhalisia timu nyingi zimeenda kule, lakini sisi binafsi naona hatujaenda. Sasa naomba kila mtu atoe comment, tunafanyaje fanyaje, si ndio? Ili na sisi kule tukafanyeje, tukampe mkono wa pole.
Ni la kwanza. La pili, tulikubaliana kila mwisho wa mwezi kila mwanafunzi anatakiwa awe anaweka shilingi 5,000 katika mfuko wa huduma hii, na hizo fedha zitakuwa zinaendesha huduma, yaani hizo hazituhusu sisi, hata kama ni mia hazinihusu hata shilingi 100, kwa sababu zitakuwa huko kwenye mfuko, si ndio? Manake sio tu wanafunzi, mpaka na mimi mwenyewe naweka huko kwenye mfuko. Bwana asifiwe. Manake tukakubaliana ule mwezi wa 11 pesa zianze kuwekwa. Kwa bahati mbaya wengi wetu hatujaweka fedha katika nini? Katika mfuko, na namba ya mhasibu tayari tulikuwa tushaitoa na kiasi ambacho tunatakiwa kutoa. Tuliweka tu maximum 5,000, lakini ukipata zaidi hapo unaweza ukafanyaje? Ukatoa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ambao hatujatoa tunajijua, lakini mwezi wa 12 tayari ndio unaishiria. Naomba tuhakikishe tunafanya hivyo ili kuendelea kusapoti au huduma iendelee kuwa na mfuko unaojitegemea kuliko kuwategemea watu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji tufike mahali huduma yenyewe inasafirisha watu, huduma yenyewe iwe inaendesha huduma, huduma yenyewe inaendesha semina, huduma yenyewe inaendesha mikutano ya Injili. Lakini tuna mikutano mingine ipo Dar es Salaam. Tunategemea saa nyingine watu ambao watakaopata nafasi tuende nao kule. Na hiyo mikutano tutakuwa nayo mwezi wa kwanza. Sio mikutano ya Injili, ni semina ambayo itakuwa kule Dar es Salaam. Bwana asifiwe. Mwezi wa kwanza tunahitaji huduma hii iwe safirisha watu. Bwana asifiwe. Kuna watu wanatokea mbali huko, inabidi isafirishwe na huduma. Kama hamna fedha hatuwezi tukawasafirisha watu. Lakini wanataka tufikie stage tunakodi hata gari zima, huduma yenyewe inakodi gari na safirisha watu kutoka sehemu mbalimbali. Bwana asifiwe. Na hilo linawezekana. Bwana asifiwe. Hapo tunazungumza tu kama masiara. Ila ipo siku moja hapo tutakuja kusafirisha, tuna gari la huduma ya kwetu. Bwana asifiwe. Najua huduma hii ina vita kubwa sana ambayo inaipitia, lakini tunazidi kumwomba Mungu sana. Okay? Sidhani kama kuna kingine nimekisahau. Naomba tutoe comment kwenye swala la msiba. Tunasemaje?
Yes, okay, basi kitu kimetulia pale.
Hatuna comment yoyote kwenye nini hapo